Rais Jakaya Kikwete amelitaka Jeshi la Magereza nchini kusimamia kwa umakini jukumu lake la msingi la urekebishaji wahalifu ili wahalifu hao wanapotoka magerezani wawe raia wema wenye fani na stadi mbalimbali za kujiendeleza kimaisha. Taarifa ya mwandishi wetu Saidi Miiko inasomwa hapa studio.
Rais Kikwete ametoa wito huo jijini Dar es Salaam katika hafla ya kufunga mafunzo ya uongozi daraja la juu katika Chuo cha Taaluma ya Urekebishaji Tanzania eneo la Ukonga jijini Dar es Salaam. Amesema Jeshi la Magereza lina jukumu na nafasi ya ushauri kwa wafungwa utakaowafanya wajutie makosa yao, hali itakayodumisha amani na utulivu wa nchi wakati wafungwa hao watakapomaliza vifungo vyao.
Kwa jeshi la magereza linapaswa kuwafundisha wafungwa stadi za maisha na nyanja mbalimbali ili wakamaliza vifungo vyao wawe na ujuzi utakaowawezesha kuendesha maisha yao kwa kujitegemea.
Akizungumza awali, waziri wa mambo ya ndani Bwana Mathias Chikawe amebainisha changamoto zinazolikabili Jeshi la Magereza nchini ikiwemo masuala ya haki za binadamu, msongamano wa wafungwa, vitendea kazi na nyumba za askari.
Mazingira ya kazi kwa askari wetu sio ya kuridhisha sana. Pamoja na uchache wa magereza tuliyonayo, nyumba za kuishi askari ni chache na chakavu mno.
Ongezeko la mahabusu ndani ya magereza ambalo linachangia katika msongamano magerezani. Pili, kuongezeka kwa gharama za uendeshaji wa magereza ukilinganisha na uwezo wa kifedha uliopo.
Askari magereza wapatao 104 wamepitia mafunzo hayo ya miezi 4 yaliyoandaa kwa viongozi, ambapo wametunukiwa vyeo vya inspekta mrakibu msaidizi. Hafla hiyo ilihudhuriwa pia na wakuu wa majeshi ya magereza wa nchi kadhaa marafiki na kupambwa na gwaride maalum. Kutoka Dar es Salaam, mimi ni Baraka Ngemba wa Channel 10.